Na maandamano yanaendelea kufanywa na vijana kote nchini yanaendelea kuibua hisia tofauti kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao sasa wanamtaka Rais William Ruto kutekeleza kikamilifu mamlaka aliyopewa na katiba katika kukabiliana na waandamanaji. Viongozi hao kutoka eneo la North Rift wanasema kwamba wale wanaomtaka Rais Ruto kuondoka madarakani wakome. Viongozi aidha wamekashifu vitendo vya ghasia ambavyo vimeshuhudiwa wakati wa maandamano hayo, wakimtaka rais kuingilia kati.
Kwanza nataka nishukuru sana wakaji wa hapa West Pokot. Ile kuna counties 25 tumeona leo hawakufanya hiyo uchafu tangu waanze. Nafikiri wale 22 wamejifunza pia. Kwa sababu haina maana unapoteza wakati yako, unapoteza maisha yako, unaumia, wengine wanapelekwa wengine wanaenda kuharibu vitu ya watu. Ukienda Nairobi sasa, innocent people wamepoteza mali yao. Ukienda Kitengela, Kuna hata wale walipigwa hapo, utapata kwamba wengi ni hata wengine hawajulikani wenye walikufa hapo hivi.
Mimi nataka niseme ya kwamba nataka niunge mkono Rais Mheshimiwa William Ruto kwa kusema sasa imefika mwisho and enough is enough. Hii mambo ya majensi ambaye sasa wanasema hawana viongozi na kila wakati wanatokelezea na demands mpya, ni kumaanisha kwamba sasa hawa ni kama spirit, ni kama hewa, hatujui tunadili na nini.
Hawa watu wa Gen Z tuliwasikiza na president ambaye si kawaida kwa Afrika president kusikiza ati kikundi gani. President wetu amefanya maajabu, akasikiza watoto, akasikiza vijana, mpaka akasema ako tayari kukutana na hawa. Sasa ajabu ni kwamba wanapopatiwa nafasi hiyo wamesema hawataki kukutana.
Anaitwa Gen Z. Koma usikuja barabara kesho. Hata msikuja milele, amen. Wewe peleka damu yako mpaka nyumba ndani ya mama yako. Hakuna tena kukurudi barabarani. Hakuna Kenya. Ruto ako na uongozi bora katika nchi hii, katika dunia mzima.